Na wao ndio wamechukua viwanja vyote nchi nzima, viwanja ambavyo vimejengwa kwa fedha za umma, kwa michango ya wananchi. Uwanja wa Lake Tanganyika, uwanja wa CCM Kirumba, uwanja wa Mkwakwani Tanga, uwanja wa Jamhuri Morogoro, uwanja wa Jamhuri Dodoma, uwanja sio wa Mapinduzi Mbeya. Kila kiwanja nchi hii CCM wamepora na kufanya vyao, wakati viwanja vile vilijengwa kwa michango ya wananchi wote bila kujali vyama. Na ndio maana sisi katika ilani yetu ya uchaguzi tulisema kwamba tukishika madaraka, viwanja vyote vilivyojengwa kwa nguvu za wananchi tutaunda wakala wa michezo wa taifa, vitamilikiwa na wakala wa michezo wa taifa kwa kushirikiana na halmashauri za miji, manispaa na majiji, yani mamlaka ya serikali za mitaa katika hayo maeneo. Ndio maana michezo kwetu haiendelezwi, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kimehodhi viwanja, hawavikarabati, vinahatarisha maisha ya watu, alafu wanakuja kuzuia mikutano. Tuliwaambia tutafanya mkutano na tumefanya. Tumefanya, hatujafanya. Sasa kama wanacha kushtaki wakatushtaki huko, tutakuja kuelezana, watueleze huu uwanja wa Kawawa waliujenga lini, hati yao iko wapi, na lazima tupambane kuhakikisha tunarejesha viwanja vyote vya michezo hapa nchini chini ya serikali, vitumike na watu wote, badala ya Chama cha Mapinduzi kuendelea kufaidika navyo wakati ilikuwa ni jasho la kila mtu kujenga viwanja hivyo nchi nzima. La pili, nimepewa taarifa kwamba huu ni mwezi wa 4 sasa, kata ya Kasingirima katika manispaa ya Kigoma Ujiji haina diwani, kwa sababu diwani aliyekuwepo amepata kazi serikalini akaacha udiwani, na kata ile ilitakiwa meya atoe taarifa kwa tume ya uchaguzi kwamba kuna kata ipo wazi ili uchaguzi ufanyike. Taarifa nilizonazo, barua ipo tayari, lakini viongozi wa CCM wa manispaa ya Kigoma Ujiji wanaogopa uchaguzi, kwa hiyo hawataki uchaguzi. Kama CCM inajiamini, kwa nini inaogopa uchaguzi wa kata moja tu? Manake katika kata 19 walichukua 18, moja wakamwachia ndugu yangu Gindi. Sasa kata ya Kasingirima inatakiwa kufanya uchaguzi, wanaogopa kufanya uchaguzi kwa sababu wanajua kwanza hawakushinda mwaka 2020, na pili uchaguzi ukiitwa hapa watashindwa. Kama wanabisha waite uchaguzi, manake hamna sababu ya kuandikia mate na wino upo, au sio? Kama CCM hawaogopi uchaguzi, wasizuie meya wao kupeleka barua tume. Tume iende, barua iende tume. Na tunamtaka mkurugenzi wa manispaa ambaye ameapa kulinda sheria na kanuni za manispaa na sheria ya serikali za mitaa kuhakikisha barua ambayo inapaswa kwenda tume ya uchaguzi ili kutangaza kiti cha Kasingirima kuwa wazi, barua hiyo iende mara moja. Mkurugenzi ajue yeye sio mwanasiasa, yeye ni mtendaji, anapaswa kufanya mambo kwa mujibu wa sheria, asiwasikilize CCM kwa sababu ikionekana sheria imevunjwa atachukuliwa hatua yeye, na hamna mtu atakayeenda kumuuliza katibu wa CCM anayezuia uchaguzi kufanyika. Tunataka wananchi wa Kasingirima wapate haki Ya kuwa na kiongozi, ya kuwa na diwani, na sisi tuko tayari kwa uchaguzi huo. Wakiita tu uchaguzi, waje waangalie kama watapata hata namba za viatu pale. Tutawachapa, tutapata diwani, atakwenda halmashauri, atatroti kupasha moto kusubiri madiwani wengine watakapoungana naye. Kwa sababu safari hii tumeamua kwa mazingira tunayoyaona kwenye manispaa yetu tangu uchaguzi wa 2020 tumepata madiwani ambao hawana uchungu na mji wetu. Kila eneo la wazi kwenye manispaa hii wameuza, na tunataka kuwaambia hao walionunua hayo maeneo wajiandae. Halmashauri itakaporudi kwenye mikono ya ACT Wazalendo, maeneo yote ya wazi yatarudi kuwa ya wazi kama sheria ya ardhi inavyosema. Kwa hiyo watu wasipoteze pesa zao wakitegemea kwamba watalindwa na CCM. CCM hapa Kigoma mjini haipo. CCM hapa Kigoma mjini imewekwa na dola. Na hata hao walioko huko kama viongozi wenyewe wanajua kwamba hapa haipo. Kwa hiyo naomba watu wote achaneni na mambo ya kurubuniwa na madiwani wa CCM na kwenda kuchukua maeneo ya wazi, kwa sababu maeneo yale kwa mujibu wa sheria ni maeneo ya wazi, tutayarejesha. Tumeacha mji wetu tukiwa na dira ya muda mrefu, na niliwaambia kwenye mikutano mbalimbali na wakati wa kampeni pia niliwaambia, tuliwatengenezea magazeti ya kuwaonyesha tunataka mji wetu ufike wapi. Tuliwaonyesha miradi yote ambayo tumeshaitengeneza. Tuliondoka halmashauri tukiwa tuna mipango ya miaka 10 mbele, na sio mipango tu, na fedha tumeshazitafuta kwa ajili ya utekelezaji. Na ndio maana hata kama tuko nje hatujaacha kufuatilia na kuhakikisha miradi ya maendeleo ya mji huu inaendelea kufanyika. Juzi kulikuwa kuna tatizo, mradi ule wa Mwanga pale soko la Mwanga, kwa sababu sisi tulifuata taratibu, wafanyabiashara wa soko la Mwanga hawakutuelewa. Na sitaki kueleza sana ili maana nimeshalieleza sana, na hamna sababu ya kurudia rudia jambo, maana na wafanyabiashara wenyewe wameshanifuata, wameshaniomba radhi. Sasa nitakuwa ni mtu mwenye nongwa kila wakati kurudia kwamba walikosea, walifanya hivi, lakini wao wanajua kwamba tulitofautiana wapi. CCM wakaingia wakavunja kwa lazima. Taratibu za Benki ya Dunia zinakataza kuvunjia watu kwa lazima. Juzi Benki ya Dunia wamekuja wanataka kufuta miradi yote ya Kigoma kwa sababu ya makosa walioyafanya CCM kwenda kuwavunjia watu kwa lazima. Ikabidi nikaonane na watu wa Benki ya Dunia, nikawaambia mkifuta hii miradi hamwadhibu CCM, na tuadhibu sisi watu wa Kigoma. Kwa hiyo tufanye nini miradi iweze kuendelea? Nikawasiliana na Waziri Mchengerwa, nikawasiliana na katibu mkuu wa Wizara ya TAMISEMI na mkuu wa miradi ya Benki ya Dunia. Nikamwambia tufanye nini tukaokoa jahazi, miradi yote itaendelea, kwa sababu hamna mbunge wa kufuatilia haya mambo, hamna meya, hawayajui haya mambo. Kwa hiyo mimi nafanya kazi za ubunge wa Kigoma mjini nikiwa siingii bungeni. Na hili ni tukio la juzi tu hapa. Na nataka niwaambie madiwani wa CCM hapa Kigoma kwamba hapa Kigoma ndio kwenu. Kwa nini mnaingia kwenye mitego ambayo inaweza kupelekea mji wetu kukosa miradi? Kwa nini? Na wakiendelea hivi, tutaandaa saini za watu wa Kigoma, tupate saini za watu 100,000, Tumpelekee rais avunjilie mbali hii manispaa, aunde tume, tusubiri uchaguzi mwaka 2025. Kwa sababu hatuwezi kukubali. Watu tumehangaika, tumetengeneza mpango miaka na miaka, tumetengeneza miradi, halafu watu wanaingia kwa sababu ya tamaa zao tu na kukosa kwao maarifa, wanaenda kusababisha miradi kuweza kuhangaika. Mimi imebidi nifanye kazi ambayo si yangu kwa kuwabembeleza watu wa Benki ya Dunia, kukaa nao na kuzungumza nao. Na nashukuru tu Mungu kwamba angalau sasa hivi kuna baadhi ya watendaji pale halmashauri wanaelewa, wakafuata maelekezo ambayo nimewapa, tukafanikiwa kuokoa miradi miwili, mradi wa Katonga wa Mwalo na mradi wa Mwanga Kaskazini wa soko lile pale. Lakini nilikuwa ni mtu ambaye sijali wala nisingejali, kwa sababu lingekuwepo lisingekuwepo ningerudi mngenichagua. Uongo. Lakini uchungu wa mji wetu ukafanya kusema hapana, lazima tufanye. Na miradi mingine yote sasa itaendelea. Na ninajua CCM wanaweza, lakini wanaona aibu, kwa sababu wao wakija wakisema barabara sijui ya Bangwe Ujiji hii inajengwa, sijui huku inajengwa, mnauliza mliahidi lini? Tuonyesheni ushahidi. Manake sisi tumeona ACT walikuja hapo wakasema watajenga wasoko, watajenga barabara, watajenga daraja la kwenda kupita mto Luiche kule Kagera, watajenga barabara ya Kasulu Road, watajenga. Wote tumewaeleza. Sasa wao wakija, nyinyi waonyesheni tu kwamba ACT walisema hivi na ndio yanafanyika. Nyie tuonyesheni mlisema wapi? Hakuna walichosema. Kwa sababu wao ni madaraka tu, ni power tu, sio maendeleo. Kwa nataka niwaambie watu wa Kigoma, kwanza tuendeleze mshikamano, bado tuko nyuma sana. Sisi ambao tunatembea nchi mbalimbali na humu nchini, kwa hakika bado tuko nyuma sana, na tumerudishwa nyuma na sera mbovu za Chama cha Mapinduzi. Hatujarudishwa nyuma eti kwa sababu sisi tuko nyuma. Mfano, kila wakati nimekuwa nikiwaeleza watu wa Ujiji, na nimekaa sana na wazee wa Ujiji na kina mzee Selemani Simba, kina Sheikh na kadhalika, kwamba huwezi kuirudisha Ujiji ikawa na hadhi ile na kufanya mji uwe wa kibiashara kama hujafanya mambo matatu. Jambo la kwanza, umalize forodha ya Ujiji. Tulisimamia forodha imekamilika, kuna marekebisho madogo madogo, lakini tulifanya ilikamilika. La pili, ni lazima ujenge barabara ya Kasulu Road ili kutengeneza mazingira ambayo badala ya magari kulazimika kwenda mpaka mjini, mpaka njia panda ya Mwanga ndio yaje Ujiji, yaweze kupita pale Kazegunga yaingie Ujiji. Kwa maana yake ni kwamba unaweza hata ukawa na stendi huku ikafanya kazi, na hata ile stendi iliyojengwa inaweza kufanya kazi. Bila ile barabara haiwezekani. La tatu, mradi wa Luiche wa umwagiliaji. Haya ndio mambo matatu yatakayoifanya Ujiji iweze kurudi, na yote tumeacha, tumeandaa. Bahati nzuri la bandari liko limeshaanza kazi. La Luiche tukasema tutalifanya msimu unaofuata, mpaka leo Luiche imelala pale. Juzi nimemtafuta Waziri Bashe. Waziri Bashe anasikiliza, anachukua hatua, amefanya anachoweza, kwa sababu mradi ule ulikuwa una mambo matatu. Una miundo ya umwagiliaji, ina bwawa la kupata maji na kuzalisha umeme. Ndio mambo matatu ambayo yalikuwa katika mradi ule. Sasa hivi uwezo wa Wizara ya Kilimo ni kufanya jambo moja tu la mradi wa umwagiliaji. Bwawa kwa ajili ya umeme na maji haviwezekani, kwa sababu tulikuwa tumepata fedha kutoka Kuwait Fund. Mpaka leo serikali ya Tanzania haijazifuatilia hizo fedha, na mpaka leo sijamsikia mbunge wala sijamsikia mtu yoyote akihangaika na hilo. Inabidi tuhangaike wenyewe kuwatafuta hao watu, kuambia jamani, tumalize huu mradi. Kwa hiyo Bashe amefanya yake, Ametangaza zabuni ya mradi wa Luiche, lakini bila haya mambo mawili muhimu, kwa sababu pale kuna maji mengi sana ambayo yanaweza yakatumika kwa ajili ya matumizi ya binadamu, na vile vile kuna maji makali sana kutokana na wingi wake kwa ajili ya umeme mpaka megawati 10. Tusingekuwa tunategemea tena maumeme ya mafuta haya ambayo tumekuwa tukiyategemea siku zote. Lakini mradi umelala. Mradi wa Kasulu Road tunaendelea kuupigania. Lakini hayo yasipokamilika, Ujiji itakuwa hivi hivi. Ujiji itakuwa hivi hivi. Tumuombe tu Mwenyezi Mungu 2025 ifike mapema, turudi bungeni, tushike na halmashauri, tukayarekebishe haya ambayo yameharibika kwa miaka mitano. Kwangu mimi hii miaka mitano kwenye manispaa yetu ni kama haikuwepo. Ni kama tumelala usingizi, tumeamka 2025. 2020 mpaka 2025 haikuwepo. Hii maana ndio hali halisi hiyo. Maana hakuna lile nguvu na tuliyokuwa nayo kwa ajili ya kusukuma maendeleo ambayo tunapaswa kuwa nayo. Lakini Mwenyezi Mungu atupe uhai tufike 2025, tufanye mabadiliko haya, tuwapeleke CCM wanapotakiwa kuwa, tuwatoe, tuchukue tena halmashauri, tushinde mitaa yote ya mji huu, tuchukue madiwani kata zote, tutengeneze halmashauri yetu, tufanye mabadiliko ambayo yanatakiwa. Wangapi wanasema lazima turudishe halmashauri? Wanyoshe mikono tuwaone. Asanteni sana. Ndugu zangu, umeelezwa kwamba tulikuwa na ziara ya mkoa wa Kigoma. Tumetembelea hili ni jimbo la 10. Ziara yetu imetuchukua siku za kazi 14. Sababu kuna baadhi ya majimbo tumekwenda tumeagawa mara mbili. Jimbo la Kasulu vijijini na jimbo la Kigoma na jimbo la Kigoma Kusini. Tumeagawa mara mbili. Mambo ambayo tumekutana nayo katika ziara yetu hii ni mazito sana na yanahitaji ufuatiliaji mkubwa. Inawezekana leo nisiweze kueleza yote kwa sababu ni mambo mengi, lakini nitagusia baadhi, sababu nyinyi hapa ndio makao makuu ya mkoa. Ni muhimu sana mjue nini kinachoendelea ndani ya mkoa. Katibu wetu, mwenyekiti wetu wa mkoa ndugu Sendwe amewaeleza suala la uhamiaji, na sisi ni waathirika wa idara ya uhamiaji. Mnafahamu namna ambavyo inakuwa ni shida hata kupata namba za NIDA na vitambulisho vya NIDA, kwa sababu tukionekana tu watu wa Kigoma tunaonekana sio wa Tanzania. Sasa hili ni jambo ambalo tunaendelea kupambana nalo. Lakini kilichotokea kule Kakonko ilifikia mpaka mwananchi akauawa na maafisa wa uhamiaji. Tulipaza sauti, wako mahakamani. Wale maafisa wanaotuhumiwa wamepelekwa mahakamani. Lakini haitoshi, kwa sababu tunahitaji uwajibikaji zaidi. Tunahitaji mkuu wa wilaya ya Kakonko aondolewe Kakonko, kwa sababu alijaribu kuficha ficha baada ya tukio lile kutokea. Tunataka OCD wa Kakonko aondolewe Kakonko, kwa sababu na yeye alijaribu kuficha ficha nini kilitokea kule Kakonko. Na tunataka mkuu wa uhamiaji taifa aende kwa wazazi wa yule kijana akawaombe radhi kwa matukio yale, na idara ya uhamiaji ilipe fidia kutokana na tukio lile ambalo lilitokea kule Kakonko. Haya ni masuala ya muhimu sana kufanyika. Bila uwajibikaji watu wataendelea kutesa watu wa Kigoma kwa kuwaona kwamba sio raia. Na haya ni mambo ambayo nitaendelea kuyafuatilia muda wote. Sisi kama chama kupitia baraza kivuli la mawaziri tutaendelea kushinikiza haya yatokee. Kakonko DC aondoke, OCD aondoke, mkuu wa uhamiaji taifa afike kijijini kule kwa mama wa yule kijana aliyepoteza maisha kwenda kuomba radhi, ili iwe somo kwa maafisa wengine wote wa uhamiaji nchi nzima kuto kufanya matendo yale ambao wengine wameyafanya. Mengine mahakama itaamua, kwa sababu kesi iko mahakamani na hatuwezi kuingilia masuala ya mahakama. Tulipita Kibondo. Changamoto kule ya Kibondo ni ya wakimbizi. Pale Kibondo wakimbizi hawaruhusiwi kufanya shughuli za kiuchumi na wananchi wa kawaida. Matokeo yake uchumi wa Kibondo unaanguka. Tulitoa maelezo ya kisera, hatua gani za kuchukuliwa ili kufungamanisha Uchumi wa wakimbizi na uchumi wa wananchi katika maeneo yale, ili shughuli za kiuchumi na mzunguko wa fedha pale Kibondo uweze kuonekana. Nimesikia hapa malalamiko ya soko la Buzebazeba, lakini pia nimesikia malalamiko ya maeneo tofauti tofauti na swala la masoko. Swala hili tumekutana nalo Kasulu. Kasulu pia kuna malalamiko kati ya halmashauri ya mji na wananchi wa Kasulu kuhusiana na vibanda vya masoko. Kwa hiyo inaonekana kwamba hili ni tatizo la Kigoma nzima, sio tatizo la hapa manispaa peke yake. Kwa hiyo tunalibeba na waziri wetu kivuli wa TAMISEMI atalitazama kuona namna gani ambapo tunapata jawabu ya kule Kasulu msitu wa Makere. Kuna kata inaitwa kata ya Kagera Nkanda ambapo ndio inazalisha chakula chote mnachokiona kinatoka Kasulu, kinatoka eneo lile. Serikali iliamua kuongeza mipaka ya ile hifadhi, kuchukua ardhi ya wananchi. Halafu baada ya kuichukua ikawageuza wananchi kuwa wapangaji kwenye ile ardhi, wanawakodishia, yani wanawaruhusu walime, alafu wanawalipa wale maafisa wa idara ya misitu. Tayari tumetoa kauli na nimeshawasiliana na waziri wa utalii kwamba yule afisa misitu wa pale Kasulu kwanza aondolewe mara moja, pili achunguzwe, kwa sababu kuna rushwa kubwa sana ambayo inachukuliwa na maafisa misitu kwa kuwafanya wananchi waweze kukodisha ardhi kwenye maeneo yao. Lakini vile vile kuna wananchi viongozi tena CCM, mwenyekiti wa kijiji ambaye ni CCM, mtendaji wa kata ambaye ni serikali ya CCM, pamoja na kiongozi mmoja wa ACT Wazalendo wamekamatwa na kupewa kesi ya uongo ya mauaji na wako gereza la Bangwe hapa. Hatua niliyochukua, nimewawekea wakili na mgaramia mimi yule wakili ili wawatetee mahakamani, kwa sababu wale watu licha ya vyama vyao, licha ya kwamba wao walikuwa CCM, walikuwa wanawatetea wananchi, na hilo ndio jambo la msingi zaidi kuliko mavyama yetu haya tulionayo. Tumewawekea wakili na wakili yule anaendelea kufanya kazi, na jana juzi alikuwa mahakamani, amenipa taarifa. Tutaendelea kuwatetea mpaka hapo haki itakapoweza kutendeka. Lakini pamoja na unyang'anyi wote wanaowafanyia wale wananchi pale Kagera Nkanda, wananchi wale wakapata diwani, yule diwani akawa anawatetea. CCM walivyo, wakaamua kumtengenezea kesi ya uraia yule diwani, wakamfukuza kwamba sio raia. Yule diwani akaenda mahakamani, akashinda mahakamani, hawajamrudishia udiwani. Na kwa sababu ni mwanachama wa CCM, akagombea ujumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa CCM, akashinda. Kwa hiyo anaenda Dodoma kwenye vikao vya mkutano mkuu vinaongozwa na mwenyekiti wa CCM ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini huku ananyimwa udiwani wake. Nimewasiliana na jambo hili na nikumwambia kwamba hawa watu wana haki ya uwakilishi. Waziri wa TAMISEMI amesema kwamba amesikia na mtu huyo atarejeshewa udiwani wake. Mimi sijali ni CCM ni nini, muhimu watu wa Kagera Nkanda waweze kupata diwani, atumikie wananchi, aendelee kuwatetea wananchi na ardhi yao. Kule Kigoma Kusini tumekuta kijiji kizima cha Kalela, kijiji kizima kinafutwa, eti kipo hifadhini. Tayari tumechukua hatua za kuhakikisha tunawalinda wale wananchi. Masuala ya migogoro ya mipaka ya mapori na hifadhi ni tatizo kubwa sana hapa Tanzania sasa hivi. Kwa hiyo tumetoa ushauri kwamba iundwe tume maalum ya rais kwa ajili ya kutazama hii migogoro ya mipaka. Unawezaje kufuta kijiji kizima cha Kalela eti kipo hifadhini? Hiyo hifadhi imeanza lini na kijiji kimeanza lini? Na wana haki zote. Lakini tumekutana na mambo ya ajabu zaidi. Kijiji cha Mgambazi kuna ardhi nzuri sana pale.
Tunasikia kuna mtu aliwahi kuimiliki mwaka 1980, lakini hakufanya chochote.
Wananchi wakawa wanalima. Serikali ikajenga mradi wa umwagiliaji wa thamani ya bilioni 1.3 katika lile eneo. Baada tu ya mradi kuisha, akajitokeza mtu akasema hili ni eneo langu. Kwa hiyo serikali ikawa imejenga mradi kwenye eneo la mtu, halafu wanawapangisha wale wananchi, wanampa gunia 7 za mpunga kwenye kila ekari, haifanyi kazi yoyote. Sasa mimi nimewaambia watu wa serikali, nimeshaongea na waziri wa kilimo, nimeshaongea na waziri wa ardhi, nimeshaongea na waziri wa kilimo, nimeshaongea na waziri wa ardhi kwamba kama ikitokea kwamba huyo mtu hiyo eneo kweli kisheria ni lake, basi alipwe fidia, aondoke, awapishe wale wananchi, kwa sababu serikali imeshawekeza katika lile eneo kwa ajili ya wananchi kufanya kilimo. Na huyo mtu ambaye ana ile eneo bora akubali tu, kwa sababu kwa mujibu wa sheria ya ardhi, kitendo kwamba ardhi ile ilikaa zaidi ya miaka 40 bila kufanyiwa chochote, maana yake ni kwamba ardhi ile inaruhusiwa. Kwa hiyo ni swala la watu kukaa na kuhakikisha jawabu linapatikana. Wananchi wale wasipange ardhi kwa mtu mwingine, wamilikishwe ile ardhi. Ile eneo la Mgombe hifadhi ya Mahale ambayo niliwaambia kijiji kizima kinahamishwa, ni kijiji cha Kalelani, sio Kalela. Kalela ni Kasulu. Kalelani, mnapajua Kalelani na mnajua mkoa kijiji cha Kalelani. Na wale watu wote wanataka kuhamishwa, lakini tutawatetea, tutahakikisha kwamba hawahamishwi, na tutahakikisha pia wananchi wa Mgambazi wanapata eneo kwa ajili ya kufanya sawa. Manyovu kule tumekutana masuala ya mipaka, Kigoma Kaskazini, mambo ya ardhi na kadhalika, na tukaona kwamba ni muhimu kwamba haya ni baadhi ya vitu ambavyo sasa kuna mambo mawili matatu ambayo kwa hapa. La kwanza,
Limezungumzwa na Mhonga hapa la ubaguzi.
hapa Kigoma sasa hivi imeanza kuibuka tabia watu ambao ni wa upinzani wananyimwa huduma za serikali kwa sababu wao ni upinzani. Haipaswi ni tabia ya kukemewa, kwa sababu haitakiwi mtu abaguliwe kwa chama chake. Kila raia anapaswa kupata huduma inayostahili. Kwa hiyo tutafanya ufuatiliaji wa manake kama leo
Leo watu wa CCM wanawatenga watu wa ACT Wazalendo. Sisi tulivyokuwa na halmashauri hatukutenga mtu, tulihudumia kila mtu kwa sababu ana haki. Tunachopaswa kuangalia ni masuala ya haki, tusiingize ubaguzi. Na muhimu zaidi ni kwamba hii Kigoma sisi wote ndugu. Ukitazama kila mtu ana mahusiano na mtu mwingine. Tukianza kubaguana kwa vyama, tutazikana humu, tutazikana huu mkoa wetu, sisi wote ndugu. Nyinyi mnakumbuka amefariki hapa aliyekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa, Dr. Kaburu, mtu ambaye familia ilisema aende kwenye mwanandani kupokea mwili, ni mimi hapa kiongozi wa ACT Wazalendo. Hivi ndivyo tulivyo Kigoma, sote ni ndugu. Kwa hiyo kama kuna wageni wanakuja kupandikiza mbegu za ubaguzi, waache mara moja. Lazima tu, mambo ya siasa ni ushindani wa majukwaani, ni ushindani wa sera. Mkishashinda watu wote ni wamoja, lazima tufanye kazi kwa pamoja. Ubaguzi ni jambo baya, tusiliendekeze hata kidogo. Jambo lingine ambalo na nimelipata haswa wilaya ya Kigoma na wilaya ya Uvinza ni swala la kamata kamata zinazoendelea. Malalamiko ya watu waliopotea, wengine tukiambiwa wameshikiliwa na polisi lakini wanapotea hawaonekani, ni makubwa sana. Kisingizio ni mambo ya kamchape, ni mambo ya lambalamba. Nisikilizeni kidogo. Mara pote nilikopita, maana tumeenda Kazuramimba watu wameuawa. Tulikuwa Mkongoro, kuna watu zaidi ya 4 wamepotea, hawajulikani walipo. Nilikuwa Kalinzi jana, watu wamepotea. Hapa nimekaa, nimepewa taarifa kuna watu wamekamatwa Bangwe na hawajulikani wako wapi. Kila mahala maswala ya watu kutekwa, kupotezwa yameongezeka kwa nguvu sana. Kwenye mkutano wangu wa ndani amekuja mzee kutoka Rufiji, anamtafuta kijana wake. Kijana wake wanaambiwa ametekwa miezi mingapi leo, haonekani. Hii sio sawa. Hii sio sawa. Na watu wa vyombo vya ulinzi na usalama wanisikie vizuri. Sio sawa. Sio sawa kuteka watu. Serikali tunafahamu sheria za nchi yetu haziruhusu mambo ya uchawi, tunajua hilo. Lakini swala la kamchape ni swala la kijamii, linapaswa litatuliwe kijamii. Swala la kamchape sio swala la kijeshi, haupaswi kulitatua kijeshi. Jamii inapaswa kuzungumza, kuelimishana, kuelewana. Ni wajibu wa vyombo vya dola kushirikiana na viongozi wa kisiasa, wa kijamii, wa kidini, kukaa chini kupata jawabu na sio kupoteza poteza watu. Hii hali ya kupoteza poteza watu ni hali ambayo inapaswa kukemewa na kulaaniwa. Kwa hiyo namuomba kamanda wa polisi wa mkoa wa Kigoma alitazame jambo hili. Kuteka na kupoteza watu haiwezi kuwa jawabu kwenye tatizo la kiimani, tatizo la kijamii. Tatizo la kijamii linapaswa kutatuliwa kijamii. Viongozi wote tukae, tujadiliane, tuone namna gani ya kukabiliana nalo, na sio kuteka watu, kukamata watu bila sababu. Sheria iko wazi, ukikamatwa ndani ya masaa 48 unapaswa kupelekwa mahakamani. Kuna watu wamekamatwa miezi mitatu, miezi minne hawajapelekwa mahakamani, na wanakamatwa kwenye mazingira ambayo ya kushangaza kabisa. Jana nimeambiwa pale Sido wameenda FFU wamepiga mabomu bila sababu. Hatuwezi kwenda hivi. Kamanda RPC, hatuwezi kwenda hivi. Swala tunajua kuna changamoto ya kijamii, tuitatue kijamii na tusitatue kwa mitutu ya bunduki. Sababu tunajua mikoa mingine hamwezi kufanya hivi, mnafanya hivi kwa sababu ni Kigoma. Na sisi tutasimama kidete kwanza kutetea watu wetu, ndio jambo la kwanza. Alafu pili, tukae mezani tuone namna gani ya kuweza kumaliza haya mambo ambayo yameendelea kufanyika. Sasa nimemaliza mambo yote nataka kuongea. Nataka kuwashukuru sana kwa kuendelea kutuunga mkono, kwa kuendelea kuwa nasi muda wote, pamoja na changamoto zilizotokea, pamoja na madhila yote ambayo mnayapata, lakini mmeendelea kuwa imara pamoja ndani ya ACT Wazalendo. Sisi tunawaahidi tutaendelea kupigania haki zenu. Tutaendelea kupigania mageuzi ya kikatiba na ya kisheria ili tuwe na chaguzi bora. Na tutaendelea kuwawakilisha na kupaza sauti, tutaendelea kuwa watetezi wenu. Mwenyezi Mungu awabariki sana, asanteni sana.